Kwa jina naitwa Selemani Saidi. Kwanza nashukuru kupata nafasi hii ya kuongea. Mimi hapa nimefanya mazoezi kwa bidii, kwa nguvu zote, kwa kocha wangu Haji Pela, huyu hapa nipo naye karibu pale. Yaani watu wenyewe wanamjua Mbagala, Temeke, Manzese yote inamjua Haji Pela nani, mazoezi yake ya kikatili. Kwa hiyo huyu Imani Madeje sio nani, yaani ajiandae, nimpige kipigo kali, yaani raundi ya pili amalizi. Nampiga mapema tu nikiwa na mashabiki wangu na wapinzani wangu, sparring partner zangu Hamadi Furahisha, Juma Galile, nipo nao hapa, wananipa sparring nzuri. Kwa hiyo kazi anayo Imani Madeje, akae vizuri. Wapo watu wa Mbagala waje kwa wingi, waje Watemeke, waje kwa wingi, waje kuangalia Imani Madeje anavolala raundi ya pili. Sina mengi ya kuzungumza sana, labda mwingine aongeze kocha wangu kuongea. Nimeshamwangalia mpinzani wangu, udhaifu wake nishauona, ndio maana nikasema raundi ya pili tu na anakaa.
Mimi naitwa Haji Pera, ni kocha yake Selemani Galile Toli. Mimi sina wasiwasi naye na huyo Madeje. Mimi ninachomwambia tu kauli mbiu ya Yombo Dovya ni mkurukazingwa uzingwa nchitu. Yaani mbuyu mkubwa ukumbatiwi na mtu. Sasa kama anaweza kukumbatia mbuyu, tutakutana naye kesho. Unaona bwana, ameutaka msosi wa jela lazima atatoa, maana msosi wa jela hauli bure, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo kesho kiama anacho. Kama anajua Galile daraja la kupita tu la kupanda, basi kesho analo. Umeona bwana, aulize wenzake wote ambao wamecheza naye Galile, hatuvumi lakini tumo. Umeona Galile ni kichaka cha chui, kichaka cha chui huwa akiingii simba siku zote. Sasa akamuuliza Kivumaya, alijua rahisi rahisi, baadaye akabebwa kwa ushindi wa mezani. Kwa namwambia ndugu yangu akae kesho mkao wa kula, kazi anayo. Kama nilivyomwambia kauli mbiu ya Yombo Dovya, mkurukazingwa unzingwa nchitu. Yaani mbuyu mkubwa ukumbatiwi na mtu. Sasa kama anaweza kukumbatia mbuyu, tutakutana naye kesho hapo Dar Live. Naomba mashabiki wa Temeke, Mbagala waje kwa wingi, waje muone mtoto anavyoramba sakafu. Sidhani hata kama hizo raundi mbili atakazimaliza kweli. Hizo kazitaja mchezaji. Mimi kocha na sasa sijui kama hizo mbili atafika kweli. Tunaomba tu watu waje kwa wingi basi.
Imeandaa pambano la ngumi, na katika kuandaa pambano hili ndio la kwanza katika wilaya yetu ya Temeke katika kitongoji cha Mbagala pale Dar Live. Katika viwango vya ngumi, uzito wenu wa Waters, wewe ni wa 7, Amiri Matumla ni wa 8. Wewe wa 8, Amiri Matumla wa 7. Je, pambano lako unalionaje kuelekea kesho tarehe 1?
Mimi nimejiandaa vizuri sana na kesho na imani nitaperform vizuri bila matatizo yoyote, ila kikubwa tunaomba Mungu mashabiki watokee kwa wingi waje kuona mchezo mzuri juu ya kesho.
Unakutana na familia ya ugomvi wenye sheria, familia ya Matumla, unasemaje?
Ugomvi mtu wote anauweza, yani ukitoboka na roho na ukiwa bondia lazima uwe mgomvi. Tunajua pale nyumbani wao ndo kama wameanzisha ngumi, sisi tutakuwa watoto tunaofuata, lakini michezo inabadilika. Kwa hiyo utakutana kama wenye ugomvi wao na unaoshobokea ugomvi. Kwa hiyo utajua nani mwenye ugomvi wake.
Katika ngumi za nchini Tanzania, ukizungumzia mabondia watano mkosi Rashid Matumla Snake Man, unakutana na familia ya Matumla ambayo ndo mtoto wake pekee ambaye anamwakilisha katika upande wa kiume. Wewe sasa zungumza na washabiki, zungumza na wapenzi wako na makocha wako, umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri na hakuna tatizo lolote lilotokea, ila naomba tu mashabiki zangu muje kwa wingi na imani nitaonyesha mchezo mzuri. Na imani nimejiandaa vizuri, kocha yangu kanisimamia sana, Saidi Ofu na Goba City, Mikta Box imesimama kwa kunisimamia. Na imani kesho itafanyika roho mbaya, yani roho mbaya kubwa,
Hiki unachokiongea kinaweza kufanyika kweli kesho tarehe 1?
bila matatizo.
Unamwambiaje Amiri Matumla?
Kikubwa namwombea kwanza tufike, afu itajulikana hapo juu kitachotokea ndo kitaonekana.
Kwa maelezo ya Amiri Matumla anasema hakuna bondia katika nafasi ile katika uzito wenu ukimwondoa Hassan Mwakinyo na Mfaume Mfaume, ambaye yeye lengo lake akupige wewe ili achukue nafasi tatu bora. Unazungumzaje hili?
Hizo kila mtu anazigombania. Kwa hiyo kwa vile mimi na yeye tumekutana na uzito mmoja, Ndio utaangalia katika hapo unapotaka kukaa yeye atakaa yeye au nitakaa mimi. Kwa hiyo kesho itajulikana. Kwa hiyo nani ataonekana mwanaume. Kesho tarehe 1 tutajua kabisa nani katika yeye Matumla au Mkwakwate atakaa namba 1 pale nani.
Namba 1 ni Hassan Mwakinyo, namba 2 Mfaume Mfaume. Maanake bingwa wa kesho huenda akasogea tatu bora. Na Matumla anasema, Amiri Matumla anasema yeye lengo lake ni kufika tatu bora kwa sababu kaka yake Mohamed aishe kupigwa na Mfaume Mfaume. Lengo lake kuu Amiri ni kutaka kukupiga wewe ili akutane na Mfaume Mfaume. Ili unasemaje? Unakwamisha safari ya Amiri kwenda kumpiga Mfaume Mfaume?
Hiyo atakuwa hawezi kabisa. Na asiwe na ndoto hizo. Na imani kabisa ni Mfaume Mfaume anaweza kukutana na Mkwakwate. Kwa kesho atakuja kujionea. Hiyo ndio iko hivyo.
Asante.
Poa poa.
Ni Awex ni bondia wa maarufu sana katika ukanda huu wa Mbagala, Dar es Salaam. Matumla Promotion Boxing imeandaa mapambano kwa mara ya kwanza katika wilaya yetu manispaa ya Jimbani ya Mbagala. Wewe kama mdau wa ngumi na bondia unaizungumziaje kuelekea tarehe 1 pambano la Rashidi Matumla Promotion?
Kwa jina naitwa Anthony Peter aka XL au Spikes, ni bondia maarufu hapa Mbagala na Tanzania kwa ujumla. Kwanza nimefurahi kwa hii fight ambayo itachezwa siku ya kesho. Kwa mashabiki mje kwa wingi siku ya kesho, kwa sababu kesho kama kesho, yani kesho maji yanaloa, moto utaungua. Mabondia wote wametrain na naamini hamna fight ambayo itakuwa ipo chini ya mtu, sikauza si vipi. Naamini kila bondia ametrain, hata mimi nilitrain kucheza hii fight, sema kidogo afya ndio kila kitu, si unajua, na afya haiuzwi. Nipata kidogo maradhi kama wiki tatu zilizopita, kwa hiyo hata hii fight nimenikosa. Kwa hiyo yote ya yote kisigino kina msaada kuweka na mbili, mimi nafanya mazoezi, fight zinazokuja nitacheza kwa sababu ngumi ni kazi yangu. Kwa mimi kama mimi nasema mashabiki wetu mje kwa wingi, wapenda ngumi Mbagala na kadhalika, mje kwa wingi, sababu wanaoandaa ni mkongwe Matumla kwanza. Unaonaje kwanza hapo? Yaani maji yanaloa afu moto unaungua. Kesho jamani mje kwa wingi hapo, mje kusapoti safari hii jamani. Dagaa fungu moja mchuzi dumu kama kawaida, mje kwa wingi.
Wanasema umecheza mapambano mengi ili umechomoa. Wewe ndio kocha wako bwana, wanasema oh bwana bondia yako amechomoa.
Siku hiyo tunasema hivi, unajua nyanya moja tengeneze ile sira balisha rangi ya mchuzi. Kwa hiyo mimi bondia ngumi kazi yangu, kwa hiyo afya, si unajua afya haiuzwi. Kama afya haiuzwi, sasa hivi nimeshaanza kutrain mdogo mdogo, nilipata maradhi kama 1 mwezi hivi. Kwa hiyo nyanya moja tengeneze rosi ila badilisha rangi ya mchuzi. Kwa nishaanza mazoezi, ila kama hii fight nilivyokuwa nimejiandaa niko vile vile. Bwana, mpinzani wangu ningemuuliza swali kama bari ingekuwa supu anakula na chapati ngapi? Akipata jibu basi itakuwa nimempiga, kosa jibu itakuwa nimeshampiga mapema tu.
Mimi kama kocha wako naitwa Edi, kocha Edi maarufu, na nimekusomea mapambano mengi sana, umeshinda na mengine umetoa sare. Nilitegemea fight ya kwanza ya Matumla Promotion ungecheza ili kunisupport mimi na kumsupport Rashidi Matumla. Sababu ulizozitoa ni sahihi au ulikuwa mkimbia mpinzani wako baada ya kumuona wa moto?
Ndio maana mwanzo nimesema kwa nyanya moja tengeneze rosi badilisha rangi ya mchuzi. Alafu na siku zote afya haiuzwi. Umeona kocha wewe, kocha wangu nimeheshimu, ndio maana nazidi kuwaheshimu kocha wangu mpaka sasa hivi nipo hapa, hata kama fight hainihusu, nipata ni maradhi tu, lakini niko fiti. Kwanza kifupi, kwanza mwenyewe nimetoboka roho. Na ngumi bila kutoboka roho, yani saa mtu kutoboka roho, saa mtu unakunywa maji ya bombani ndio achooni. Mtu ambaye mchezo wenyewe si unajua ulipokaa kaa. Kwa hiyo kama kidogo utoboke roho yani. Ila fight yenyewe kutokana na maradhi tu, hii fight ningecheza ila imeniuma sana. Ila kwa sababu mkongwe kaandaa na kocha wangu mmeandaa, basi nitasupport kwa yote ambayo kitakachokuwepo kwenye fight nitasupport, lakini imeniuma sana. Maji yanaloa, moto unaungua.
Waambie washabiki sasa kesho waje kwa.
Bwana, gari ya mikate imepata ajali Mwembe Chai, afu ikombe imeisha. Tukutane kesho Dar Live. Anthony Peter XL hapa.